Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mheshimiwa Shehe wa Mkoa wa Mwanza, waheshimiwa viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa, waheshimiwa viongozi wa taasisi na madhehebu mbalimbali, waheshimiwa waumini wa dini ya Kiislamu, itifaki imezingatiwa. Nimesimamishwa hapa kwa niaba ya halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Mwanza kusema chochote kuhusiana na Sheikh Hamza, namna ambavyo tumefanya naye kazi. Kama alivyosema Shehe wa wilaya, yeye alikuwa ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Mwanza. Kwa nafasi ya kuwa mjumbe wa baraza la mashehe mkoa, yeye ni shehe wa mkoa, na wao ndio wenye dhamana ya kutunza nidhamu ya dini kwenye mkoa. Kwa hakika BAKWATA mkoa wa Mwanza tumepoteza kiongozi. Kila mmoja katika utumishi, katika maisha, katika fani mbalimbali anapenda kuwa na role model wake, yaani mtu anayeweza kumuiga baadhi ya mambo anayoyapenda. Mimi pia kwa Sheikh Mlala yako mambo nilikuwa nayapenda. Kikubwa ni namna ambavyo alikuwa na uwezo wa kujishusha. Alikuwa sio mtu wa kujiinua, alikuwa hapendi manyukano, alikuwa hapendi malumbano. Baraza limeondokewa na mtu muhimu. Hata katika baadhi ya vikao vyetu pale mkoani alikuwa anatushusha tempa. Kwa sisi kama viongozi wa BAKWATA mkoa wa Mwanza pamoja na familia tumeondokewa na mtu muhimu sana. Wito wangu kwetu sisi ambao ni viongozi kwa nafasi mbalimbali, lakini hasa wa BAKWATA, nafasi hizi ambazo tunazo za uongozi ni dhamana tuliopewa kuwasimamia na kuwaongoza Waislamu. Lakini tuishi maisha yetu ya kawaida na jamii tunaoishi nayo, jitahidi sana kuishi kwa wema, sio kwa kutumia vyeo tulivyo navyo. Hakika tabia zetu njema, matendo yetu mema ndio yataaksi hata ule uongozi mwema kwa watu tunaoongoza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana Mheshimiwa Shekhe, Mheshimiwa Katibu wetu wa mkoa wa Mwanza Ustadhi Ramadhani Chanila kwa maneno yako mafupi lakini ambayo pia yanatujulisha na kutufahamisha Shekhe Hamza alikuwa ni nani katika mkoa wetu wa Mwanza. Baada ya salamu hizo za katibu wa mkoa, wajumbe baraza la mashehe waliokuwa wakikaa jopo moja wakiongozwa na shekhe wa mkoa, kwa leo hapa tunao, ninaowaona machoni mwangu wako wanne. Tunaye Shekhe Baruti, tunaye Shekhe Fadhil, tunaye Shekhe Munga, tunaye katibu wa kadhi, ni mjumbe baraza la mashehe. Kwa muda na wakati tulionao na mambo ni mengi, nimuombe Shekhe Baruti dakika mbili tu shekhe wangu, lakini pia baada ya dakika mbili zako hizo maiki itahama kwa Shekhe Fadhil Salum, naye pia aseme walau dakika mbili, halafu baada ya hapo maiki zitarudi kwangu. Shekhe kwa leo, kwa wakati na hali alionayo, nimemwomba yeye atasema na Waislamu pamoja na waumini pamoja hata na wale wasiokuwa Waislamu tukiwa maziarani, maana kule wako Waislamu, wako waumini, wako ambao kwamba si Waislamu, wanahitaji kupitia msiba huu waweze kupata mazingatio makubwa zaidi. Sheikh Baruti, karibu kakangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Thumma as-salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin alqa'il kafa bil maut wa'idha. Amma ba'd, Mheshimiwa Sheikh wetu mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke, Mheshimiwa viongozi wote waliohudhuria katika jambo hili, lakini vile vile mashekhe wote, Waislamu wote tuliohudhuria hapa, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, nimesimamishwa kwa dakika mbili juu ya msiba wa ndugu yetu Sheikh Hamza ambaye tulikuwa naye katika baraza la mashekhe mkoa wa Mwanza, tukiwa ni wasaidizi wa shekhe wetu wa mkoa. Sheikh Hamza kwa kweli mazuri yake ni mengi sana, na mimi binafsi kuna kitu nimejifunza kwake. Siku ya kwanza tulipokutana na Sheikh Hamza, wallahi ilikuwa kama tunafahamiana miaka iliyopita, kumbe ilikuwa ni siku yake ya kwanza. Ilionyesha namna gani alivyokuwa ni mtu ambaye kama alivyotoka kueleza katibu wetu, ni mtu wa kujishusha, ni mtu mwenye kupenda watu, ni mtu mwenye kupenda urafiki. Kwa hiyo tulikuwa pamoja kutokea siku hiyo tumekutana, tuliendelea kuwa pamoja, na yako mambo ambayo tulikuwa tukiwasiliana mimi na wewe katika mambo mbalimbali ya kijamii. Moja napenda kulitaja, mimi ni imamu pale msikitini Ibadhi. Basi kuna mambo yalikuwa yakinitatiza, labda watu wakija wana jambo fulani au wana shida fulani, na nikiangalia hali yangu sio nzuri, basi nilikuwa nikimpigia Hamza, Sheikh Hamza, basi asema ngoja tufanye muamala juu ya jambo hili mwenye shida hiyo. Zingine zinakuja barua kutoka BAKWATA, nakuja pale nikiangalia wazee wangu naona hawapo, sasa nafanyaje na huyu mtu ana shida? Basi wallahi nilikuwa nikimpigia Hamza, kama ni 50,000 atatuma, kama ni 100,000 atatuma, kwa kumsaidia yule mwenye shida. Kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye ni mwema sana. Mimi nasiwe kusema mwema tu, ni mwema sana, kwa sababu nakumbuka kuna safari kama tatu ambazo alitoa 200,000 hata wiki haijaisha, kama 600,000 hivi kwa ajili ya kuwasaidia watu. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya aliyofanya na mengine yote, basi ni sababu ya kupata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kulifanya kaburi lake likawa katika mabustani miongoni mwa bustani za pepo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondoshee adhabu za kabri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe madhambi yake yote, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ahifadhi familia yake, ahifadhi familia yake kwa wema aliyofanya, basi iwe ni sababu ya familia yake kuhifadhika. Tunamwomba aya kwa jaha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.